Mchezo umeuonaje?
Kwa majina naitwa Hussein Abel Thomas. Mchezo ulikuwa ni mgumu kiukweli, mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini tunamshukuru Mungu tumeweza kupambana. Tumepoteza nafasi, wenzetu wamepata nafasi, wameweza kuzitumia.
Kwa katika timu yenu mmeona kitu gani ambacho kinaweza kikawaimarisha katika mchezo ujao?
Naamini tukiendelea kufanya mazoezi, walimu wameona madhaifu, basi wanaweza kulishughulikia hili tatizo na tukaelekezwa makosa tuliyofanya, tukaweza kupata matokeo mazuri kwenye mchezo.
Tuambie, Yanga umeiona ya msimu huu, lakini pia umeiona kwenye mchezo wa leo. Unaona ubora wao upo kwenye eneo gani katika mchezo wa leo?
Midfield wako vizuri na striker zao wana akili sana, kama kina Heritier Makambo wana akili sana pale mbele. Kwa hiyo ubora ulikuwa pale, na nyuma kule kwenye mabeki wa kina Bakari wote walikuwa wako vizuri sana.
Eneo gani lingine ambapo umeona kwa Yanga ilikuwa sumu kwenye timu yenu?
Kwenye wings za pembeni zilikuwa ziko sumu sana.
Baba, kwa tathmini ya wachezaji wenu na jinsi mnavyojiona, mnaweza kuendelea mashindano mkafuzu kwa hatua inayofuata?
Ya, tunaweza, tukipambana tunaweza.
Shukrani sana.
Shukrani.
Katika mchezo wa leo, lakini katika eneo la katikati kidogo mlikuwa mmecheza vizuri.
Kwanza napenda kumshukuru